Sehemu ya 17.
Karibu tena katika sehemu nyingine ya simulizi inayokwenda kwa jina la BAIKOKO. Katika sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Asia alikuwa amekwisha kuzinduka, na katika siku ambayo Asia alikuwa amekwisha kuzinduka, jioni ya siku hiyo, yule mwanamama ambaye alimpa Sudi hela ya kuhakikisha kuwa anamtibia Asia, Asia anafanyiwa upasuaji, alikuwa akihitaji kulala na Sudi, akawa akimuita nyumbani kwake. Na katika dakika za mwisho kabisa tuliona kuwa Sudi alilazimika kukubaliana naye. Tuendelee. Alipoingia Sudi, Asia akawa akimtazama huku akiwa na tabasamu, lakini Sudi akatabasamu kwa kujilazimisha. Asia akawa ameligundua hilo. Sudi akamsogelea Asia pale alipokuwepo huku akiendelea kujilazimisha kuonyesha tabasamu, lakini alipomkaribia Asia, Asia akamuuliza, nini kimetokea? Sudi akajibu, ni huyu mama alinipa kazi ya kumtengenezea sofa zake. Sasa umepita muda mrefu kidogo. Sasa ananipigia simu kuwa kufikia kesho saa 4 asipozipata anaenda polisi. Sasa da, alafu nishazitengeneza, yani bado moja tu kuimalizia, alafu ni kidogo sana yani. Sasa mambo ya polisi tena da. Sudi akajifanya ni kama alikuwa amechanganyikiwa mno, kumbe alikuwa ni muongo kabisa. Asia akamwambia, sasa utafanya nini jamani? Hapa Sudi akajifanya ni kama alikuwa amechanganyikiwa sana, kisha akamwambia, yani singekuwa tu hali yako ningerudi Tegeta hata saizi, ili asubuhi sana niwahi kuzimalizia zile sofa zake kabla hata ya saa 4 nimkabidhi kazi yake. Yani ni padogo sana ambapo pamebaki. Yani angejua asingekuwa hata ananitishia mimi hayo mambo yake ya polisi polisi sijui nini. Asia akakaa kimya kidogo na kumwambia Sudi, basi uende tu mume wangu, mimi nitakuwa sawa tu, nenda ukamalizie kwanza hili. Hapo Sudi akajifanya ni kama alikuwa hataki kabisa kuondoka. Akamwambia Asia, mimi siwezi kuondoka hapa leo. Kwa kweli siwezi nikakuacha peke yako hapa Asia. Aliongea ni kama hakuwa anahitaji kuondoka kweli Sudi. Lakini Asia akaendelea kumsisitiza Sudi kwenda. Ikafika wakati Sudi akawa amekubali kishingo upande kabisa. Akamwambia Asia, da, sawa. Sawa basi, ngoja nikae na wewe tu hapa angalau hata kwa saa 1:30 hivi ndio niondoke. Asia akatabasamu na kumsukuma kidogo Sudi. Sudi ambaye wakati huu hata simu yake alikuwa ameiweka vibration ili Asia asije kugundua wakati ambao yule mwanamama atakuwa akimpigia. Wakaendelea kupiga stori na Asia mpaka alipohisi kuwa simu yake ilikuwa ina vibrate. Sudi akamwambia Asia, Sudi akamwachia Asia kiasi cha shilingi 30,000. Kisha akambusu na kumwaga Asia. Asia ambaye akamwambia, ufike salama na Mungu akusaidie ukamilishe salama mume wangu. Kauli hii ilikuwa ni kama mwiba kwenye moyo wa Sudi, ikamuuma sana kauli hii, kwani hakuwa hata anaenda kuimaliza hiyo kazi. Alikuwa anaenda kwa mwanamke mwingine tofauti na ambavyo alikuwa amemwaga Asia wake. Sema ndio hivyo, Sudi alihitaji pesa kwa wakati huu. Akaondoka, lakini akiwa mnyonge sana Sudi. Mara baada ya kutoka mlangoni, akaitoa simu yake na kumpigia yule mwanamama, kisha wakakutana pale nje na kuondoka pamoja. Lakini Sudi hakuwa na amani kabisa.
Hata yule mwanamama alikwisha kuligundua hilo. Walipofika Mikocheni nyumbani kwa yule mwanamama na kuingia mpaka ndani, Sudi akaambiwa kuwa sasa hapa sebleni leo walikuwa wanabadilisha rangi. Si unaona ni tofauti kabisa na rangi ambazo ulizikuta awali? Sudi akajibu, ya, ni kweli, ni nzuri sana hii rangi, nimeipenda sana. Yule mwanamama akaongeza neno, yaani hii rangi nimekuwa naiweka na kuitoa kwa muda, kisha naiweka tena. Binti yangu alikuwa anaipenda sana hii rangi. Sudi akamuuliza, kwani yupo wapi huyo binti yako? Yule mwanamama akajibu, tuachane na hayo. Sema itabidi tukae tu chumbani kule, maana hapa bado pana harufu ya rangi. Hata hivyo, hata vitu bado havijapangwa vizuri. Wakasogea mpaka chumbani ambako walipofika tu, yule mwanamama hakuwa na uwezo wa kuendelea kuvumilia kuendelea kukaa tu na Sudi pale chumbani. Walipokwisha kuingia tu, yule mwanamama akapitiliza mpaka bafuni na kuoga. Lakini anapotoka akatoka akiwa hana nguo yoyote ile. Alitoka akiwa mtupu kabisa. Sudi alipotupa jicho na kumtazama, haraka akainamisha kichwa chake chini, hakuwa na ujasiri wa kuendelea kumtazama. Yule mwanamama akawa ameligundua hili, akawa akimkaribia Sudi huku akiwa anatabasamu. Sudi naye alikuwa amekwisha kugundua haraka ambalo linaenda kutokea, na tayari mitambo yake ndani ya suruali ilikuwa tayari imekwisha anza kunyenyuka, bila kujali kwamba yeye binafsi hakuwa na utayari wa kufanya hivyo, lakini mitambo yake ilikuwa tayari imekwisha kumsaliti. Yule mwanamama akamsogelea Sudi pale alipokuwepo na kumkumbatia, kisha akamlaza kitandani taratibu, huku akiunyonya mdomo wa Sudi na kumwambia kwa sauti ya chini iliyojaa msisimko wa mahaba, nataka nikupe utamu wa BAIKOKO leo. Sudi tayari mitambo ikawa imekwisha kusimama kwa hasira sana. Yeye mwenyewe wakati huu akaanza kutoa shati lake ambalo alikuwa amelivaa, huku yule mwanamama akawa ameanza kufungua mkanda wa suruali ya Sudi haraka haraka. Alikuwa na pupa sana wakati huu. Alipofungua mkanda wa Sudi haraka, akaitoa suruali ya Sudi ambayo akaivuta pamoja na boksa, vikatoka pamoja. Haraka akasogea na kuanza kulinyonya tango la Sudi, huku Sudi akiwa amelala chali. Mwanamama alikuwa amepiga magoti usawa wa miguu ya Sudi na kulishika tango katika shina barabara. Sudi alikuwa na unguruma tu, ni kama jenereta ambalo lilikuwa linaelekea kuzima. Kumbe ndio kwanza safari ilikuwa inaanza. Mara baada ya muda kidogo, Sudi akashika mabega yule mwanamama. Ilikuwa ni namna ya kumzuia asiendelee na ambalo alikuwa akilifanya, sababu alikwisha kugundua kuwa ndani ya dakika chache sana angejikuta akifikia mshindo, jambo ambalo hakulitaka Sudi. Yule mwanamama naye alikuwa amekwisha kuligundua hilo, akatabasamu na kumsogelea Sudi juu, kisha akaikalia mitambo ya Sudi na kisha akaanza kuzungusha kiuno chake ambacho wakati huu kilikuwa kimenakishiwa na shanga za rangi mbalimbali, huku Sudi akikishika kiuno kumsapoti mwanamama kuja mbele na kurudi nyuma mpaka wote walipofika kileleni. Yule mwanamama akamshukuru Sudi, wakaendelea zaidi na zaidi. Kisha wakaingia bafuni na kuoga. Walipokwisha kuoga, yule mwanamama akachukua simu kisha akawasiliana na mtu kwenye simu ambaye akamwagiza waletee chakula, akiagiza kuku wawili na mavyakula mengine mengi sana ambayo Sudi hakuweza hata kuyajua. Haikupita muda sana, chakula kikawa kimeletwa. Yule mwanamama akashuka mpaka chini na kuchukua chakula, kisha akarudi nacho pale chumbani ambapo wakaanza kulishana na Sudi.
Wakati mwingine walilishana kwa midomo ni kama makinda ya ndege. Mara baada ya chakula wakajilaza kitandani wakiwa wamejilaza chali wakiendelea kupiga stori. Ndipo yule mwanamama akachukua simu yake na kuifungua. Alikuwa amedhamiria kumuonyesha picha za familia yake Sudi. Akaishika simu yake na kuingia kwenye uwanja wa picha na videos, huku akiongea, mimi nina kabinti kazuri sana, yaani ambaye atakaoa atafaidi sana, kamefanana sana na baba yake. Baba yake alikuwa na asili ya Kituruki, ngoja nikuonyeshe picha zake. Akaifungua simu yake na kuanza kutafuta picha, huku Sudi alikuwa pembeni kabisa akiangalia kwa makini sana. Katika wakati ambao alikuwa amekwisha kuipata ile picha, mara alipokuwa anaibonyeza ili kuifungua, mara simu ikateleza kutoka kwenye mikono ya yule mwanamama na kuanguka kwenye godoro, kisha ikadunda mpaka kwenye sakafu. Hapa wote wakakurupuka na yule mwanamama akaiokota haraka na kuiangalia kioo. Kioo kilikuwa kimevunjika baraa, na ubaya zaidi ni kwamba ilikuwa imekwisha kuzima. Sudi akaichukua kwa kumwambia tuione kwanza. Akaichukua na kujaribu sana kuiwasha na yeye, lakini bila mafanikio. Ah, achana nayo tu hiyo, itabidi nitafute simu nyingine tu. Alikuwa mnyonge sana kwa wakati huu, akamwambia Sudi, hebu nitolee tu laini zangu humo, kuna kisimu kingine kipo hapa kwenye draw, nitakitumia hicho kwa muda tu mpaka ambapo nitanunua simu nyingine. Aliongea huku akifungua draw ya kitanda na kutoa simu mbili. Ehe, alafu kumbe zipo mbili humu. Na wewe si ulisema simu yako kuwa inasumbua sumbua eh? Kuna hii simu humu bado mpya kabisa, utakuwa unaitumia wewe. Labda tutabadilisha tu hilo cover, limekaa kikike kike sana. Aliongea yule mwanamama huku akimkabidhi simu Sudi. Sudi akashukuru sana, ndiyo kwanza sasa na yeye akaifurahia kutumia iPhone kwa mara ya kwanza kabisa. Ah, tuachane na hilo ambalo limekwisha kutokea. Ehe. Ulisema unataka kufanya biashara gani sasa? Unatakiwa ufanye biashara ambayo itakukwamua kiuchumi. Hapa Sudi kajoto kakamuingia kidogo mwilini, alikuwa hajawaza kabisa biashara yoyote ile. Licha ya kuwa awali huyu mwanamama alikuwa amempa kazi ya kuhakikisha kuwa anatafuta biashara ambayo watakuja kuijadili kisha awekeze huko, ikiwa ni namna moja au nyingine ya kumsaidia Sudi. Sudi akajikuna kichwa bila kuwashwa, lakini Sudi alikuwa vizuri sana katika kufikiri, hasa katika dharura kama hizi. Sudi akajibu, ndoto yangu kubwa ni kuwa na duka kubwa la furniture, yaani kuwa na karakana ambapo nitakuwa na vijana tunatengeneza furniture kwa ubora wa hali ya juu, kisha tunaziuza. Tunakuwa na sehemu maalum ya kufanyia biashara, lakini ikiwa ni pamoja na kutafuta masoko zaidi kuliko kusubiri wapita njia. Akamaliza kuongea Sudi huku akijichekesha kiasi. Yule mwanamama akamwambia, una mawazo mazuri sana, yaani kwa kweli mimi naweza kuwa hata mteja wako wa kwanza. Alafu kwenye simu yako namba yangu umeisave vipi? Maana sijawahi hata kukutambulisha kwako kuwa naitwa nani maskini, japo mimi nakujua. Hapa Sudi akacheka kidogo na kumjibu, mimi nilisevu tu mwanamama Mikocheni hapa. Akajichekesha tena kipumbavu Sudi. Yule mwanamke akacheka na yeye kidogo na kumwambia, mwanamama Mikocheni, okay, naitwa Bi Hanifa, na tuachane na hilo, lishike tu hilo, naitwa Bi Hanifa.
Tuachane na hilo, na kwa hiyo gharama pia za kuifungua hiyo ofisi mpaka inakamilika ni kiasi gani? Au nikupe muda angalau ukaziandae kwanza, ukajaribu pia na kufanya utafiti zaidi? Sudi akaitikia, ndiyo, hilo itakuwa ni bora zaidi. Wakakubaliana hivyo na kisha wakalala. Kesho yake ikiwa ni siku ya Jumamosi, wakachelewa sana kuamka. Wakashtuka ikiwa ni majira saa 4 asubuhi na madakika. Bi Hanifa alipoamka akaenda kuandaa kifungua kinywa. Wakati huo Sudi akaingia bafuni na kuoga na kisha akarudi kujiandaa. Haikupita muda sana, Bi Hanifa yaani mwanamama akarudi pale chumbani akiwa na chai na mazagazaga mengi sana. Sudi akabaki akiwa amedua mazagazaga jinsi ambavyo yalikuwa ni mengi. Alikwisha kuzoea kwao Tanga, kikombe kulia, mkate kushoto, imeisha hivyo. Mara baada ya chai, yule mwanamama yani Bi Hanifa akafungua drawer yake ya pembeni ya kitanda na kisha akatoa milioni 1 na kumkabidhi Sudi na kumwambia, nisubiri basi nijiandae, alafu nikupeleke mpaka pale hospitali. Hela ina nguvu bwana. Hakuwa na hiana Sudi. Akakaa akimsubiri yule mwanamama aoge na kujiandaa mpaka inafika saa 7 na madakika. Ndipo akatoka na kurudishwa mpaka pale hospitali. Kisha Bi Hanifa akaondoka zake huku akiahidi kuwa wangewasiliana na Sudi jioni ya siku hiyo. Alipofika pale hospitali, Sudi akaelekea moja kwa moja katika wodi ambayo alikuwepo Asia. Asia alipomuona tu Sudi akawa akitabasamu kwa furaha. Alipofika Sudi akamkumbatia Asia wake na kumwachia. Lakini alipomwachia tu mara Asia akaonekana kutulia kwa muda kidogo, ni kama alikuwa akitafakari jambo. Na Sudi akamuuliza, mbona kama umebadilika ghafla kipenzi changu? Asia akatikisa kichwa ni kama ishara ya kukataa na kumwambia, nipo sawa bwana. Sema kuna harufu ya perfume moja nimeisikia, imenikumbusha mbali sana. Sudi naye akajinusa shati lake, ni kweli alikuwa ana harufu ya perfume ya Bi Hanifa, itakuwa ilibaki katika wakati ambao walikuwa wamekumbatiana. Sudi akamuuliza Asia, imekukumbusha nani hasa? Asia naye akajibu, kuna mwalimu mmoja shule ambayo nilisoma alikuwaga anaitumia perfume yenye harufu hiyo, hivyo umenikumbusha mbali kidogo. Sudi akajichekesha kipumbavu na kuongea, au ndio bosi wangu nini ndo ambaye alikuwahi kuwa mwalimu wako? Maana nilivyompelekea tu masofa yake ameyapenda sana hadi akanikumbatia, nadhani ikabaki na mimi mwilini mwangu. Itakuwa ni perfume ya bei sana hii eti. Hapa Asia akaamua kukatisha mada. Vipi jambo limekamilika salama? Lakini Sudi akajibu, nimekamilisha mapema sana. Ujue yeye alidhani kwamba mimi kazi yake sijaifanya. Sasa saa 2 tu mimi kazi yake nikawa nimeikwisha kuikamilisha. Saa 3 nimemkabidhi, na saa 4 nikasema siwezi kuendelea kukaa hapa, ngoja nikamjulie hali mke wangu kwanza. Hapa wote wakacheka. Wiki moja baadaye Asia akawa ameruhusiwa kurudi nyumbani. Siku moja ikiwa ni majira ya saa 4 asubuhi, Sudi alikuwa bado hajatoka nyumbani na Asia akamwambia, naomba basi itoe hiyo suruali ambayo umeivaa, ni chafu niifue, alafu uvae nyingine, nataka nikazifue pamoja na hizi nguo zingine hapa. Sudi bila hiana akasimama na kuivua, kisha akaanza kutoa vitu ambavyo vilikuwepo mfukoni. Mmoja kati ya vitu ambavyo alivitoa kutoka mfukoni ni pamoja na ile simu ambayo alipewa na yule mwanamama, yaani Bi Hanifa.
Alipoiweka tu kitandani, Asia akaonyesha kushtuka na kumwambia, tuone hiyo simu. Ilikuwa ni sauti ya mshangao kidogo, lakini Sudi akaishika na kumkabidhi Asia. Asia akawa akiangalia kwa muda kidogo, kisha akamuuliza Sudi, hii simu ni ya kwako? Sudi akaamua kudanganya haraka, hii simu kuna mtu aliiweka bondi pale ofisini, nikawa nimemwazima pesa. Nilimwazima kiwango fulani cha pesa, sasa ndio nikawa nimeishika. Hapa ndio kidogo Asia akaonyesha kurudi kwenye hali ya kawaida, licha ya kuwa alikuwa ni kama bado hana amani kabisa, licha ya kuwa Sudi pia hakufanikiwa kuligundua hilo mapema. Baadaye Sudi akatoka na kuelekea katika ofisi yake pale pale maeneo ya Tegeta, ambapo bado palikuwa hapajafanyiwa marekebisho zaidi. Akiwa pale ofisini kwake akiendelea na shughuli zake za hapa na pale, ndipo akapokea simu kutoka kwa namba ngeni. Haraka akaipokea Sudi. Mara tu baada ya kuipokea akasikia sauti kutoka upande wa pili. Ilikuwa ni sauti ya Angel mke wa Rama akiongea. Sudi, naomba usinikatie hii simu, nina jambo muhimu sana nataka kuongea na wewe. Hapa Sudi akapaniki na kuhoji kwa ukali, unataka nini tena? Unataka kunitisha tena? Au umeshazipata zile picha unataka nikulipe, sio? Angel akamwambia Sudi, sijakutafuta kwa ajili ya hayo, ninalolitaka mimi ni kukuambia tu hapa kuwa kwa kweli mimi ni mjamzito na ujauzito ni wako. Nimechanganyikiwa, sijui hata nitafanya nini Sudi. Hapa jasho likamtoka Sudi, akahisi joto kali mwilini, lakini akajitoa ujasiri na kuongea, ehe, wewe unadhani mimi ni mjinga sana nakamatwa kirahisi rahisi hivyo eh? Hunipati kijinga hivyo Angel, amini kwamba. Lakini Angel akaongeza neno lingine, hata kama utakataa Sudi, lakini ukae ukijua kuwa nina ujauzito wako, na hivi ninavyokupigia simu, sijakupigia simu ukazani labda sina uwezo vipi. Nimekupigia kukupa taarifa tu, na hata kama nitazaa nitalea, na si kwamba nakuambia ili uje labda uje au labda unitumie hela. Hapana. Hapana. Hili likawa suala gumu mno upande wa Sudi. Akahisi mwili wote ulikuwa ukivuja jasho. Akakaa katika stuli ambayo ilikuwepo pembeni yake na kisha akawa amekata simu na kushika kichwa chake. Alichanganyikiwa baraa Sudi, alikuwa amevurugwa mno. Itaendelea, tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Oland. Napatikana kupitia WhatsApp namba 0652684407, lakini pia unaweza kunipata kupitia ukurasa wangu wa Instagram, natumia Oland_VFX, yani OLAND_VFX. Lakini pia unaweza kutupata kupitia ukurasa wetu wa Instagram, tunatumia Jabali_media. Asante kwa kuwa pamoja nasi kupitia Jabali Media. Ikiwa bado huja subscribe, ningependa kutumia nafasi hii kukukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Asante kwa kuwa pamoja nasi kupitia Jabali Media.